Wakadhalika dhamma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam at-tajassusa wa naha anhu, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amepiga vita vikali na kushtumu vibaya juu ya jambo la kupelelezana na kuchunguzana, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akalikataza jambo hilo biqaulihi, kwa kauli yake pindi aliposema, ya ma'shara man amana bilisanihi, enyi mkusanyiko wa watu ambao umeamini kwa kupitia ulimi wao, walam yadkhul limanu qalbahu, na wala imani haijaingia kwenye moyo wake mkusanyiko huo. Haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam anawazungumzia watu ambao wameamini tu kwa kutamka kupitia ndimi zao, wala imani haijakaa na kustakiri mtu huyo kwenye moyo wake. Anawaambia nini watu hao? Anawaambia maneno haya, la taghtabu lmuslimina, musiwasengenye Waislamu. Mimi na wewe je, hatuna sifa ya kusengenyana? Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza anasema msiwasengenye Waislamu. Kumsengenya Muislamu mwenzako au ndugu yako ni kumtaja juu ya jambo hata yeye mwenyewe akilisikia lile jambo litamuudhi, litamkasirisha. Huku ndio kumsengenya. Sasa Mtume anasema la taghtabu almuslimina, musiwasengenye Waislamu, wala tattabi'u auratihim, na wala msifatilie aibu zao, na wala msifatilie kasoro zao, wala msijaribu kufatilia madhaifu yao. Mtu ana madhaifu yake, ana kasoro zake, muache na kasoro zake na aibu zake, usijaribu kumfatilia. Fa innahu man tatabaa aurata akhihi almuslim, Mtume anasema hakika yoyote yule ataamua kuifuatilia kasoro na aibu ya ndugu yake Muislamu, tatabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ataamua kuifuatilia aibu ya kiumbe chake hicho. Wewe unafuatilia aibu ya ndugu yako Muislamu, umetangaza vita na Allah. Allah anaamua yeye mwenyewe kuifuatilia aibu yako. Waman tatabaa Allahu auratahu, na yoyote ambaye Allah ataamua kuifuatilia aibu yake, yafdhahahu walau fi jawfi baitihi, Allah ataamua kumfedhehesha. Kumfedhehesha maana yake ni kumuaibisha, kumfanya awe dhalili, hana maana mbele za watu. Hata kama hiyo aibu imejificha ndani ya nyumba, Allah ataitoa binadamu waijue aibu yake hiyo. Haya, tujiulize leo, hizi baraza zetu tunazokaa ni aibu ngapi na kasoro ngapi za ndugu zetu tunakaa tunazitoa, tunazijadili, sio kwa kheri, kwa shari. Afadhali umuone ndugu yako Muislamu ana kasoro, ana aibu fulani, lile jambo likawa linakukera, linakuumiza. Kama mfano, anakunywa pombe, anavuta bangi, ni mtu wa wanawake, ni mtu ambaye ni wa maklabu, ni mtu ambaye mabaa hatoki. Ile ni kasoro na aibu yuko nayo. Baada ya kusikia lile jambo, mwite ndugu yako Muislamu, asalamu alaykum, wa alaykum salam, bil hikma ya jamaa wal mau'izati hasana. Tumia hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Mwambie ndugu yangu, ni kweli unafanya hichi kitu, lakini kumbuka hakimfurahishi Allah jalla fi'ala, hakimridhishi Allah jalla fi'ala. Kumbuka unamkosea aliyekuumba ambaye amekuleta duniani liajli libada. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Na katika ibada ni kuacha kila kitu ambacho Allah amekiharamisha na ufanye kila kitu ambacho Allah amekihalalisha. Kwa hiyo hili unalolifanya sio sahihi. Lakini leo kukaa na kumjadili mtu fulani, bwana jana katoka na demu wa rangi fulani, fulani jana katoka na demu kibongebonge kifupifupi, fulani jana katoka, atatoka mpaka na mashetani wale. Sasa wamsaidia ama wamwapiza ndugu yako Muislamu? Hadithi niliyoisoma imepokewa na Abu Daud, utaipata kwa nambari 4880. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7984.